Wife na wifi. Wife njo saa ingine tuseme bibi, wifi njo ile ya nini. Swahili nayo inanisumbua.
Sema English.
Mere Swahili.
Na English mi najua kidogo
Sema English.
Wifi na wifi mimi nanishinda.
kidogo, sio sana sana English.
Sasa kama vinakushinda
Ongea basi, ongea Kinyabwisha kama unajua.
sawa, mimi nasema hivi, nani njo mwenye alikamataka foto alipichaka dunia juu ajue kama dunia na kwa kiviringo?
Ah, ule simjua.
Boda na pichi kuko tofauti.
Ehe, tuambie basi ni tofauti gani?
Tofauti kwanza, boda inatembeza mbio mbio, mais pichi sizani.
Picha natembea hapo pole pole. Vile ni wewe lakini mimi siyasema.
Sijui na weko utasema nini.
Ah, mimi siyajua, niko nauliza juu nijue. Wewe unasema sasa hiyo tueclaire kwanza tuoneshe kwa mwangaza katikati ya boda na pichi.
Kiukweli kwanza vyote sijue juu sipende boda na sipende pichi, vyote sijue.
Haupende pichi me
Mais ya mzuri ni boda.
mzuri ni boda.
Différence? Ah, différence iko katikati ya pichi na boda.
Na boda.
Mbona ni danger.
Ni danger.
Si imani.
Haujui?
Sijui kabisa.
Sasa kama haujui na nyuma unaweza jua na wewe ndio mko nafanya hii kazi deja na mwenye wa metre.
Sasa chemia najua maboda weko chini ya magari tu.
Yuko chini ya magari. Wewe unajua nje ya magari. Je vous dis encore une fois bonjour na mimi nawakaribisha tena nyie benye mnatufuataka toujours, nyie ba fidèle kupost benye mnakwaka toujours pale juu ya kufuata City Cobra TV, na tunabashukuru na tunabambia tena bonjour. Na leo tena kwa mara nyingine ni de bouche à bouche avec le général Fox na Tony le Pro toujours derrière ses caméras na semaka c'est parce que nous a trop na aujourd'hui on va parler que rien que sur la différence yenye katikati ya boda na pichi. Alors mtoto ya mama, reste connecté, reste branché, usikie benye bitapitikana leo de bouche à bouche à travers ce topic, la différence katikati ya boda na pichi. Je te demande toujours mtoto wa mama, gisi tu tunakuwa na habitude ya kufanya ni kushare, kulike, kucomment na kusubscribe juu na share tukupatie vitu vya bien. Na kuambia toujours restez connecté parce que Tony le Pro atatembeza kamera fasi yote juu ya kujua différence yenyewe katikati ya boda na pichi. Alors toi toujours pale ku telefone yako ama fasi yote kunanifataka juu upate kipindi ya leo avec aspect beauté na kujua différence iko kati ya boda na pichi. Je te dis toujours à tout à l'heure. Kaka.
Jambo boss.
Ni sawa lakini.
Ni sawa.
Mnaona kuna chapa kwa kazi.
Niko kukazi.
Ni sawa lakini.
Ni sawa.
Kwa majina mnakuita nani kakangu?
Kwa majina wananiita AK47 Boda Man Bukere.
AKA 47. Maana aka 47 mu français. Mungu nasikia mtu iko na jina sasa ya bunduki.
Francais.
Sasa grangu. Unazoea bya boda lakini.
Nazoea sana.
Unafaa boda sana. Depuis miaka ngapi?
Niko miaka 15 sasa hivi niko hapa Bukere, mimi navuga moto hapa Bukere.
Wewe ndio mwenye nilikuwa natafuta sasa. Wewe ndio mwenye uko na experience ya trop.
Ndio.
Sasa nilikuwa natauliza kaka yangu aka AK47, si ndio vile?
AK. Ya.
Kuko difference gani katikati ya boda na pichi?
Sawa, boda boda ni boda, sasa mie kusaidia watu kutumika, kuvuga mtu, kusaidia mtu kama iko safari yako na mutembeza pale, ndio inaitwa boda. Lakini ile ndio boda.
Ile ndio boda. Na pichi sasa ni moto.
Piki piki ni moto. Bajaji.
Kweli? Kweli?
Boda ni kusaidia, ni boda boda. Sasa mimi ndio niko boda boda.
Wewe njoko boda boda.
Lakini ni pikipiki.
Nini pichi pichi? Ile ni Swahili tu ya kwetu.
Ya kwetu hapo.
Bon, kama ndio vile bon, mimi sasa hivi na mimi nilikuwa nataka niulize, est-ce que sasa wewe vraiment ile ni kweli kabisa una confirmer que ni vile?
Ndio.
Wa niko toujours mu terrain bafatai bapenzi wa City Cobra. Niko nauliza vraiment mbele niulize bengine nauliza kwa bebiko ma domaine kama wanasave idéologie yenye tuko naongelea. Na niko na grand maître hapa nyepe mbona jione na chapa boulot. Mais ndamudéranger tu kidogo tu mu quelques secondes. Ni sawa grand?
Sagra.
Kwa majina wanaita tena nani?
Mimi wananiita Abdu Amri.
Sasa nisikuponde wakati mimi niko napita angu tu, mimi nilikuwa nataka nijue. Unaweza jua na wewe difference yenyewe iko katikati ya boda na pichi?
Différence? Ah, différence iko katikati ya pichi na boda.
Na boda.
Mbona ni danger.
Ni danger.
Si imani.
Haujui?
Sijui kabisa.
Sasa kama haujui na nyuma unaweza jua na wewe ndio mko nafanya hii kazi deja na mwenye wa metre.
Sasa chemia najua Maboda weko chini ya magari tu.
Biko chini ya magari. Wewe unajua nje vya magari.
Boda na pichi. Na hiyo vyote ni moyo.
Yote ni vimoya.
Ndio.
Kweli.
Ndio.
Sasa jua nini baite hiki boda na hii na baite na pichi?
Wanafanya nini?
Jua nini sasa baseme boda na pichi?
Boda na pichi. Boda ni ule mtu mwenye anafanyaka, mwenye anatembeza ile piki.
Chana pichi?
Pichi. Pichi ni yeye yenye wanafanyisha kupeleka watu wake.
Sasa wewe sasa unataka utwale uende fasi. Unatwalaka boda ama unatwalaka pichi?
Na niko naenda mfasi.
Sasa vile kisi ulitoka Kakoni unakia huko Bukere. Unatwalaka boda ama unatwalaka pichi?
Mimi natwala boda then boda natwala ile nani pichi.
Tofauti hakuna.
Hakuna. Wewe selon hakuna.
Hakuna.
Gra yangu hakuna tofauti kati ya boda na pichi.
Hakuna.
Ndugu yangu. Sasa juu ya nini baite boda na baite na pichi?
Ni vile tu ni majina moya.
Boda ni mtu mwiko natembeza, piki ni ile ibako atembeza.
Na wewe?
Vile vile.
Wewe ni vile tu. Wewe vile tu. Sasa gra yangu acha nikuulize. Sasa kwa toka Bujumbura kwa mfano. Unaona ile boro, unaitaka boda ama unaitaka pichi?
Naita boda.
Unaitaka boda.
Yeah.
Juu ya nini?
Jiko atembea.
Jiko atembea.
Eh.
Na wewe grangu?
Na mie njo vile tu.
Kweli? Yeye ni vile tu. Merci. Jambo dada.
Jambo.
Kwa majina unakuita nani dadangu?
Therese.
Therese. Uko bien?
Uko bien.
Unaona unatembeza bebe?
Akatembeza kwanza.
Mnaishia wapi?
Hapa kumaka pads.
Na mimi nilikuwa siko na kamera kana bafata. Sasa niko natauliza dadangu. Unaweza jua tofauti iko katikati ya boda na pichi?
Boda na pichi? Kuko tofauti.
Ehe, tuambie basi ni tofauti gani?
Tofauti kwanza boda inatembeza mbio mbio, me pichi sizani.
Pichi unatembea pole pole. Vile ni wewe lakini mimi siyasema.
Sijui na wewe utasema nini.
Ah, mimi sijajua, niko nauliza juu nijue. Wewe unasema sasa hiyo tueclaire kwanza, tuoneshe kwa mwangaza katikati ya boda na pichi.
Ukweli kwanza vyote sijue juu sipende boda na sipende pichi, vyote
Upende pichi me.
Me ya mzuri ni boda.
Mzuri ni boda.
Yeah.
Wewe mnawake kwa mfano siku unajisikia utembee, unaweza tembea kwa boda. Hapana kwa pichi. Juu ya nini?
Juu ya kwanza. Boda ni ya mzuri, yani nishakwambia. Na inatembeza mtu mbio mbio kwa juu sikawie kwa kwaenda.
Ndio. Shana pichi nayo.
Pichi. Sizoe kwanza mie na siaonaka.
Ndio. Jambo kakangu.
Jambo jambo.
Kwa majina wanakuita nani?
Baraka Emmanuel.
Krangu nikiwazo na uko na experience ya mingi kuboda.
Yes.
Unafanya na boda miaka ngapi kwa tumika kuboda?
Miaka 6.
Miaka 6. Maana pale unajua vya mingi sana kuboda. Sasa niko nataka uliza difference ama utofauti yenyeko katikati ya boda na pichi.
Ye yuko katikati ya boda na pichi. Make mie njo mutu na hii ni boda. Sasa ni kusema mi niko tofauti na nini?
Na
Na pichi. Yes.
Sasa wewe uko boda.
Yes.
Hii
ni pichi.
Jambo kaka.
Jambo sana.
Kwa majina wanakuita nani ndugu yangu?
Kwa majina wananiita Maelezo Mafuta Ndagijimana.
Ya, gra Maelezo, ka journée kako bien?
Ah, journée inapita tu bien.
Fresh fresh ya.
Ndio.
Force iko.
Sana.
Sasa grangu niko nataka uliza tu kama sitakukosea. Jambo. Unaweza kuwa unajua utofauti katikati ya boda na pichi?
Ya, tofauti bo, hakuna tofauti pichi na boda bo. Boda surtout sana bamwa wanasema boda ni montare mwiko natembeza. Sasa pichi iko moto sasa.
Wewe sasa wewe unasema ni nani? Wewe unasema bamoya wanasema, sasa wewe unasema ni nini?
So mimi najua boda, so boda nayo ni boda boda tu. Ya. Boda ni boda boda Na pichi na njoo ile boda boda tu.
Na pichi. Sasa juu ya nini baite pichi na baite boda boda?
Bo inakuwa tofauti inatokea kulugha. Inatokea lugha. Bo kuna wamwa wanaita bale wanaita pichi iko Baganda. So si tukaita boda boda tuko sie Baswahili. Ya.
Sasa wewe sasa unapandaka boda, unapandaka pichi?
Bo mi kama mina panda, mi najua ina ita tu motard, mina panda ku moto.
Ushakatembeza moto?
Ndio.
Unajua moto?
Mzuri sana.
Moto ya mzuri inakuwa na vitesse ngapi?
Bo, moto ya mzuri bo iko ya deux vitesses.
Première na deuxième.
Première na deuxième.
Haina troisième, quatrième na nonantième.
Katikati ya difference na boda na pikipiki ndio mimi naweza sema.
Vile tu.
Bwana, mimi najua difference ya boda na pikipiki. Difference ya boda na pikipiki donc ni mtu mwenye iko na pikipiki ndio banaita pikipiki. Na boda ni ule mwenye anatembeza pikipiki. Ndio gisi mimi najua.
Boda ni mwanatembeza pikipiki.
Boda ni mtu mwenye anatembeza pikipiki, tunaweza muita boda. Na pikipiki ni moto ile wanaita pikipiki, sababu vile tunaweza ita moto.
Kisha na mwenye We sasa njoo unatoa éclairage boni selo we.
Ni selo mie, siwe kama mwingine anayesema donc kila mtu iko na marque yake gisa ni comprendre question.
Selo we. Bo, juba mimi kila mtu ashasema marki yake. Sasa
Donc mimi na comprendre question dans cette façon.
Mimi niko boda boda man. Hii ndio pichi pichi unasema. Hii ndio pichi.
Sasa juu ya nini waliitaka pichi pichi?
Unaona pichi pichi inakuwa na miguu ingapi? Pine mbili hiyo na mbele. Hiyo pichi pichi inatembea kila sehemu yote. Hii ndio nyimbo yenye Bobi Wine aliimbaka pichi pichi ita buli kanwe kaba kantu katono we kati. Pichi pichi ekola ki? Eitamu. Ile ndio sasa ninakuwa different ya boda na pichi pichi.
Na pichi pichi. Jambo gra.
Sawa. Mi lakini sijui Swahili bie.
Ile unaongea ni nini? Si ni Swahili?
Mi naongea kidogo kidogo na wewe.
Ile tu ile. Sikia. Grango wewe uko mbaya sana danze.
Mi naongea kidogo kidogo Swahili.
Kwa majina wanakuita basi nani?
Bananiita Kabaya.
Kabaya. Donc wewe uko maana vya mubaya kidogo. Sasa gra Kabaya.
Aha.
Difference gani iko katikati ya boda na pichi?
Boda na pichi. Njo moja, hiyo ndio jina moja wa.
Ni moja. Kweli. Kweli kabisa boda njo pichi.
Boda ndio pichi. Si vile ama.
Sasa tunamuuliza yeye, wewe sio boda. Tena unamuuliza yeye na wewe uko boda. Acha siku niulize na gra yangu na papa jambo.
Huyo hajui pia Swahili.
Jambo sana.
Unajua Swahili. Gra yangu mbona unaenda?
Mimi nakuya.
Unajua boda na pichi?
Mimi najua. Mimi najua.
Boda na pichi tofauti kwa wapi?
Yote inaonekana moya, yote inafanya chindu chimoya.
Yote na kwa
Yote inafanya chindu chimoya, boda na nini na pichi. Yote inafanya chindu chimoya.
Kitu kimoja. Sasa juu ya nini sasa? Kama unasema vitu vinafanya kazi bo mimi sijue. Jua ni sasa waliita boda na wakaita na pichi. Juu ya nini?
Pichi ndio pichi ndio pichi ndio mawagari ndio piki, lakini boda ndio kufanya kazi. Wewe unatembeza watu ndio faida hiyo.
Kweli.
Pichi ni kitu chenye chiko na mipira mbili na kinatembea ku barabara. Na boda ni mwenye anakitembeza.
Mbona makitembeza? Kweli. Haki ya Mungu danganya.
Ndiyo kabisa, pale sidanganyi.
Sasa na mtu wa kwanza mwenye alitembezaka pichi balimuitaka nani?
Asimujue.
Amujue.
Wife na wifi. Wife njo saa ingine tuseme bibi, wifi njo ile ya nini? Swahili nayo inanisumbua.
Sema English.
Me ile Swahili.
Na English mimi najua kidogo
Sema English.
Wife na wifi mimi nanishinda.
kidogo, sio sana sana hivi.
Sasa kama vinakushinda
Ongea basi, ongea Kinyabwisha kama unajua.
sawa, mimi nasema hivi. Nani njo mwenye alikamataka foto alipichaka dunia? Jua ajue kama dunia na kwa kiviringo.
Ule simjua.
Alikuwa wapi? Mi siwezi jua tu aviona tu mavitabu na shi.
Oya ulizaka hata.
Ah, siaulizaka.
Sawa, haina shida dadangu, unaweza salimia tu vilikuwa tufuata sai ku City Cobra TV.
Yeah. Jambo kila mtu mweko atufuata na msalimia na endelee kufuata hivi.
Ya, merci dada yetu anasema anawasalimia na kila mtu aendeleshe kutufata na ideolojia yetu mko alisikilia.
Kwenye alikuwaka njoo sijui kabisa.
Huwa hawezi kuwa hata na image ujipatie kwa idea, eh? Dunia iko kiviringo kisha mtu anaipicha. Hawezi jipatia hata ka image moja hivi.
Maake ni kusema mtu mwenye alikamata ile mafoto ni wale biko wanatumikishaka hizi drone be banatuona kana tuko chini, wao biko wanatuonea yulu.
Kwa dunia yulu. Sasa jua nini dunia ikikuwa kiviringo atuangukake bamwa biko ng'ambo wa kule chini.
Wale ni bazungu tu biko na experience yao juu biko yulu yetu njo wanatushinda, njo maana wanatuoneaka yulu na biko chini. Yeah.
Nikirudia ku topic ya boda.
Nani alitembeza boda ya kwanza?
Kudunia? Ule simujui kabisa.
Sasa grangu nilikuwa nataka ulize ingine kesio. Juu tujue kama dunia na kwa kiviringo, si aliipichaka.
Ndio.
Tubalipichaka kala tuonesha ke dunia na kwa kiviringo. Juu wote atafika kwa dunia na kwa kabongo. Sasa ule mwenye alipichaka dunia alikuwa wapi? Ama na ni nani?
Maana ni Yesu picha dunia. Itakuwa tu ni Yesu tu mwenyewe.
Ni Yesu. Pale kwa kuna kamera yake akapicha dunia, si vile?
Ndiyo.
Na wewe grand
Mie bwana siwezi jua juu nilikutana na mie dunia hii.
ulikutana dunia hii.
Siwezi kritikia kwa juu sijui.
Hapana, sio tulikutana. Njoo mimi nilikutana na mimi hakuna malizalo yako.
Okay, ndio maana siwezi jua mwalipi.
Sasa lisolo yenye mimi niko natajua sasa, juu tujue kama ile dunia na kwa kiviringo. Mwenye alipichaka alikuwa kwa wapi? Position gani anaweza kuwa juu apiche dunia yote ionekane kiviringo?
Bwana, ile siwezi elewa.
Ila hawezi elewa. Acha sasa nikuulize ni utaelewa basi. Uko unatembeza jogo yako inataga katikati ya mpaka ya Rwanda na Burundi, ile lia itakuwa ya wapi?
Itakuwa kumpaka.
Itakuwa kumpaka. Maana hakuna matabebe ile liai.
Ndio.
Sawa basi bagrangu, kama mnaweza kuwa na bandugu barafiki wa kusalimia bebiko mabulaya, makongo, mawapi na wapi, mnaweza tu wasalimia.
Sawa.
Tuanzie kwa Gra Innocent.
Janvier.
Bo tuko tu batu moja, ba Janvier ba Innocent tu ni bakongomani.
Sawa, ni mama mkubwa namsalimia. Habari kule, uko mzuri kule. Na sisi tuko salama huku, sawa, mtashinda mzuri kule.
Fresh. Ndugu yangu.
Okay, na mie nasalimia mamangu mkubwa Mama Alice iko fasi ya Ulaya bwana, keti tu vizuri, salama salama.
Ne babulaye mko nasikia masalitasio za watoto wenu bachakien na ziko bafikia na nye peke mko najisikilia idéologie entre de bouche à bouche. Nye peke mko nasikia idéologie, mimi siko naongea trop. Acha nipitishe si kamera yangu. Bagra yangu mimi nabashukuru. Sasa nikuulize tu kesho mwa tu ya ingine. Mwenye alipichaka dunia alikuwa kwa wapi?
Alipicha?
Mwenye alipichaka dunia jua ajue kama dunia na kwake viringo, yeye alikuwa kwa wapi?
Alikuwa sijui kabisa.
Haujui kabisa.
Sijui.
Haya ulizaka hata. Basi haina shida, unaweza salimia tu watu bebiko tufuata sai ku City Cobra TV.
Siauliza. Mimi cha kwanza mimi nashukuru Mungu mwenye aliwezesha kufika kwa hii saha. Tena nikasalimia wazazi wangu, nikasalimia marafiki wangu waiko Ulaya, waiko Kongo, waiko Rwanda. Mimi nawasalimia wote.
Yeah.
Tena mtu wa kwanza mimi nasalimia wetu.
Ya, na mimi wanisalimia mie peke bongo.
Wetu kwa pamoja.
Ya stay denyo. Acha si nikuache siku bulo, mimi niendeleshe basi. Poa poa. Sasa na mwenye alipichaka dunia alikuwa kwa wapi?
Alikuwa mbinguni.
Alikuwa mbinguni, sasa ndio kwa yulu akapicha sasa dunia hivi. Cha, akaona hizo ni kiviringo. Merci babangu. Mimi napenda tu salimie watu tu wenye unaweza jua.
Sawa.
Ukitaka tu unaweza tena majina, biko tunaona ku City Cobra TV.
Mimi nasalimia rafiki yangu Elia. Nasalimia na batoto yangu bote. Sawa.
Na hiyo ni Mungu.
Ni Mungu.
Ndio.
Alikuwa na kamera, iko na picha dunia.
Sio.
Sasa kwa mfano hii jogo inataga katikati ya Rwanda na Uganda. Ile liai itakuwa ya Rwanda ama itakuwa ya Uganda?
Nini?
Hii jogo yenye unabeba inataga kumupaka ya Uganda na ya Rwanda. Ile liai itakuwa ya Uganda ama itakuwa ya Rwanda?
Takuwa ya Uganda.
Itakuwa ya Uganda.
Ndio.
Ndio, asante sana kakangu. Napenda tu salimie watu walikuwa tufuata saa hii.
Nyie watu wote mimi nawasalimia. Tena mkuwe na tufata.
Ndio, Grai no sana sema mko natufuata sana ku City Cobra TV. Na wewe mnatufuataka, uko na share na mwambie mwenzako naye share kwa natupata sana. Sasa Grai no sana tunachana kwa leo, tunashukuru kwa muda wako kutupatia. Na ukifika kupale usalimie watoto wote ya Kakoni, juu na mimi nakuona kanisa kule naingiliaka kule. Mungu akubariki tena sana. Merci, merci.
Hakuna mtu mwenye alipichaka dunia.
Haturi balijuaka kama nakuwaka kiviringo.
Unaona kwa sasa wataweza kutia, we unaweza kukaa kwenye gari, hiyo gari hiyo inakuwa inatembea, lakini hauwezi kuona kwenye inafikia. Utabakia fasi moja tu huko natembea, lakini hujui fasi kwenye nafanya nini, huko fasi moja mugali hiyo.
Unaenea.
Uangalie chini, unaona kwenye unakanyaga kunatokaka, kwa sababu kwenye kugali kwa mugali kwenye unakanyaga ndani, kama unaikala ndani miguu inakuwa chini, inatokaka ile fasi.
Haitokake.
Asante sana. Na dunia ndiyo hivyo.
Andilia ni vile. Ake mara na picha kwa akutokaka. Alikuwa tu pale pale.
Iko tu fasi, ndio satellite wanasemanga hiyo.
Ndio satellite.
Aha.
Ndio. Mimi nashukuru basi kwa maswali yako. Ningelipenda basi usalimie wewe kwa tufuata kupitia City Cobra TV.
Big man, I salute you big men. I big up all.
Grand, unaonge salimia basi watu walikuwa wanatufuata ku City Cobra TV.
Watu ni wamingi ningesalimia, lakini kwa watu bebiko wanatuona wala kwa wenzangu waishaenda huku mainchi na inchi ni wamingi sana. Bebiko wanatuona tu wote, mimi nawasalimia tu.
Mwalipichaka dunia.
Nani kwanza?
Mimi najua tu ni Mungu tu.
Ni Mungu.
Mungu ndio mwenye dunia na ndio mwenye aliipicha na kayotia.
Alipichaka na kakakamata kafoto akatutumia tukaanza ona kisu dunia. Sasa hawezi jua ingine difference katikati ya wife na wifi.
Yeah. Wife na wifi.
Na wifi.
Wife kwa watu wa Waingereza wanasema wife make inakuwa mpenzi wako. So naona kuna kwa difference sana. Wifi inakuwa tena wifi yenyewe tunatumikisha saa connection. Tunaenda ku wifi vile.
Nisha ku wifi. Ndio sasa par exemple hivi ngombe itage kumupaka ya Rwanda na ya Congo. Ile lia itakuwa ya Congo, itakuwa ya Rwanda.
Ikitaka kumpaka. So banafuatiliaga mipakapaka gisi mipaka iko kama ilivuka tu kidogo hivi iko parti ya Kongo, maki ile iko ya Kongo.
Ndio. Ya Congo.
Juu na mimba ikuzaliwa ya mwanamke kama uko navuka mpaka, kama mgulu kosha vukisha hivi kidogo tu, basi yule anakuwa Muganda.
Ndio.
Kama ulikuwa ngali Kongo, ile anakuwa Kongomani.
Ndio. Asante kaka, tunashukuru. Sijui kama unaweza kuwa na mandugu, marafiki wa karibu wa kusalimia.
Ya ndugu niko nao surtout sana bamwa biko Kongo, bengine biko Ulaya, kama vile babangu mzazi yeye iko Kongo, banamuita Ndagijimana Voma. Babangu mwingine iko Ulaya banamuita Maniriho, banamuita Maniriho Voma. Bamingi banamjua sana hapa Bukere. Yeah, so ule mimi namsalimia sana tena sana juu na njoo mwenye ananifanya kukua hivi. Nikipoteza hata hii marto, nikimulilia papa nilipoteza marto, ananisaidia na marto ananiuzia.
Ndio.
Na minasalimia pia mama vile na bandugu wangu wote, Miriamu wote biko nabo kule. So na minamuyomba naye banamuita Marcel, naye anakuwa nje ya vile kabisa. Ninashukuru na mie.
Yeah. Na sisi tunashukuru grand kwa wakati yako natupatia. Acha Mungu akubariki tena na mimi nakutakia journée ya mzuri sana mama journée zote. Ya man.
Asante sana.
Mwile façon. Sasa nilikuwa nataka uliza, mwa ile façon tu. Mwenye alipichaka dunia juu tujue ka dunia na kwa kiviringo, yeye alikuwa wapi?
Ule malipicha dunia je ikwe kiviringo. Donc si ça fait vile je parce que na mimi naona dunia ni kiviringo juu kiangalia huku na huku na huku kote kuna kwa vile kunafika mwisho, orke po kienda utaona mwisho.
Pale.
Donc ni imagination yenye aliwazaka kujua, aliangaliaka nord, sud, est, ouest, akaangalia kote ni dunia inaendelea. Juu na ukiangalia hata kule dunia inafika sasa vile mawingu nafuka ile majanja, so unaangalia ukiangalia kunako mawingu nafika ile antene kule, ukiangalia kunako ni vile vile. Donc iko sa ronde jo, ukiangalia gisiko dunia uone kumwisho na kumwanzo.
Wewe.
Jo kiviringo hakuna mwanzo na hakuna mwisho.
Pale ni mimi nakusikia très bien na mimi nakufuata. Na wewe ndio unatuma nikupoze na hii question. Sasa jinsi unasema dunia iko hivi ronde. Sasa benye mnakuwa ng'ambo ya huku hivi kule jonya bangukake. Banguki ng'ambo ya chini.
Abezi anguka paske ni miracle Mungu alifanya, paske je dunia iumbiwa iko kufaso yako wewe mwanadamu. Jo alisema mwanadamu aliumbiwa kwa mfano wake, ni Mungu ndio anayua ma être vivant na ma evenements alifanya.
Ni kweli.
Donc dunia hizi anguka paske kote kunaenda kuko ronde me kuko plat, hawezi yua paske dunia iko ronde na nazunguruka sa vile minute gisi unasikia ziko zinajikonte, ndio maana dunia inazunguruka. Mais hatuwezi anguka paske c'est la parole de Dieu ndio iliacha tunaishi ku dunia.
Yo. Kweli. Sasa gra Johnny, Tony Ja.
Tony Ja.
Jogwe kitaka katikati ya frontiere ya Rwanda na Burundi. Ile lia itakuwa ya Burundi, itakuwa ya Rwanda.
Siko mu iko mu espace, donc ile jogo sije kabinezi kuwa paske haiko Burundi na haiko ni Mkongo, iko mu zone neutre.
Iko mzone.
Mu zone neutre hata kukufia mu zone neutre, hata uko na komba ama uko na shida Mkongo, ukimbilia mu zone neutre, mimi nadhani hawezi kufunga juu hauko ni Kongo, hauko ni Burundi.
Jo kusema.
Ndio kusema uko katikati ya wewe uko amu.
Maana ile lia sasa itakuwa itabakia
Ile lia itabakia pale juu sio mwenye nayo, haina mwenye mtu.
Haina mwenye mtu. Yo. Mimi
Haikuingia Congo, haikuingia Burundi.
Ndio, merci, tunamalizia pale. Mimi naweza penda tusalimie kila master, kila ndugu mwote mnaweza penda kusikie tu.
Merci, merci. Donc mimi napisha salimia bandugu yangu bapale Dego parce que ngai naza mwana Dego, naza mwana Mboka, naza mwana Kilele.
Wewe.
Donc bato ya Roxy, bato ya Mwinigo, bato ya Congo partout, donc bato ya kule Makoro, bato ya Ndosho, bato ya Mugunga, bote na pesa mbote danger. Ngai naza Tony Rasta, peace. Naza na Chaka Bukere. Peace, one love.
Wifi na wife. Ile ni Francais, ni Kiswahili tu.
Sasa iko sasa yote ni Maanglais, tuko mu Uganda. Wifi na wife.
Wifi. Naye ni moto.
Bon, sijue sasa juu na mimi unaona mimi najua hii njo.
Mi kutoka mi naanja vuga moto. Si avuga kama kabila ingine ya moto tu, bajaji.
Hiyo ni bajaji. Auje kama wifi ni nyingine moto ama wife ni nyingine moto. Sasa kakangu haina shida. Basi dunia na kwa kiviringo.
Dunia ni maviringo.
Sasa malipichaka dunia jua ajue kama ni kiviringo alikuwa kwa wapi.
Pale sijua, lakini najua tu dunia ni maviringo.
Sawa basi kakangu, unaweza salimia watu walikuwa watufuata ku City Cobra TV.
Sawa, Cobra TV.
City Cobra TV.
Sawa, asante wawagizi yangu bawagizi yangu wenyewe wananiona kwa sahi kwa Cobra TV. Mie boda boda mimi natumikia Bukere. Bukere stage kwa majina wanaita AK47. Kwenye miko asante.
Watazamaji wapenzi, mwe mlikuwa pale mko nanifuata, mko nanisikia, de bouche à bouche toujours pale ja kubamize, ja kubasikilisha butamu ya bien à travers City Cobra TV. Na leo tulikuwa naongelea différence katikati ya boda na pichi. Alors mtoto ya mama, mimi naweza penda unisikie bien. Boda ni ule mwenye anakuwa kuboda na pichi njo ile ni banatembezaka ama moto. Alors wewe mlikuwa unanisikia très bien, kama unaoko na moya kwa ajouter, unaweza tu ajouter pale ku commentaire. Na nikaingia mu ma question divers, nikakuwa nauliza watu mwenye alipichaka dunia alikuwa kwa wapi. Mko na kwa najua kama ni ma question zinakuwa toujours piège parce que ujue wote mwenye anapichaka anakuwa toujours nyuma ya kamera yake. Donc na Tony le Pro iko nyuma ya kamera. Mimi namsemaka lakini mumuona kinijua anakuwa nyuma ya kamera. Na nikauliza ingine question juu ya mayai na mwingine atoka muuliza kama ng'ombe kitaga. Ni ma question toujours piège. Kwa najua kama jogoo haitagake na ng'ombe haitagake, c'est ça la réponse. Alors mesdames et messieurs, nawashukuru ku assistance yenu, nawashukuru kukuwa na patience na kukuwa nanifuata à chaque moment. Alors secret ni moja tu, ni kukuwa na comment, ni kukuwa na like na kushare City Cobra TV, mtusikie dunia mzima na share, tuko na baletea vitu vya bien chaque jour. Alors encore une fois, c'était le général Fox Mike pour vous présenter de bouche à bouche. Na Tony le Pro toujours avec ses 5 caméras. C'est Dieu la Zijera, mais toujours pas les gens qui va partir. Na vitu bien bien. Salutations à vous, mon patron, le patron de mon patron, Sharif. Salutations à vous, Diable c'est Strong. Salutations à vous, Muko Batro, Banatacha, Banani, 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 Banani. Nikianza nasema sasa ina émission mimi na risquer ku déborder. Alors iko nabambia toujours, nous restez connectés City Cobra toujours. City Cobra toujours ni sisi kwa sisi na sisi kwa sisi tunafanya vitu vya bien. Ciao.
City Cobra TV, televizio ya kwetu.